Okay, so turudi kwenye ishu yetu ambayo tuleta hapa mkoa wa Geita kwa habari ya tuzo. Wewe kama wewe ushashuhudia tuzo ngapi, au labda kama kwenye kichwa chako una kumbukumbu kwa tuzo zingine kabla za hizo Eagle Awards ambazo zimeanza mwaka jana au ni mwaka wa pili? So kwa upande wako wewe kama wewe unaongeleaje swala la tuzo katika kategori za wasanii, lakini pia ushirikishwaji wa watoto wa kike katika kuchukua hizi tuzo? Lakini pia pamoja na wewe natamani uniambie, hivi wewe unatamani kuchukua tuzo? Tuanzie hapo.
Ya, mimi kama mimi natamani nishachukua, nakumbuka kwa ni 2009. Kwa kipindi hicho tulitengenezaga hapa Geita kwa mkoa wetu na nadhani nilipata, lakini after pale hakuna kitu chochote ambacho tushawahi kufanya hapa tuzo. No, ilitokeaga mwaka gani? 2000 na kuna dada moja hapa aliandaa, siwezi nikamtaja. Kwa hiyo tuzo unajua inamfanya mtu anakuwa anaimarika katika kazi yake. Alafu katika jamii pia wanamtambua kwamba huyu kafanya vizuri, lakini katika mkoa wetu huyu huwa anafanyaga vizuri, mwaka jana alipata tuzo, mwaka huu anapata tuzo. Lakini inawezekana mwaka ujao pia akapatikana tena mwingine tofauti na huyu. Kwa hiyo unakuta yani inaleta hamasa katika usanii. Kwa hiyo kila mmoja ana struggle, anafanya mazoezi, anataka ende studio, afanye kitu kikali, nyimbo kali nini ili mwaka kesho apate tuzo. Kwa hiyo tuzo huwa ni bora kwa kila kitu, sio wasanii tu. Kwa chochote, yani kwa mfano hata kama mfanya biashara unafanya nini, ndio maana hata ukiangalia sasa hivi serikalini kuna wanapewa tuzo, labda huyu kalipa labda TRA mwaka huu vizuri, wanapewa tuzo. Hata juzi kulikuwepo na sherehe hapo hivi tulialikwa kama wasanii wa nyumbani ambao wanafanya vizuri. Kuna watu walipata tuzo ambao wanatoa nini? Wanatoa mapato vizuri. Lakini pamoja na hayo, hata kwenye sekta zingine, hata makazini, kwa nini siwepo kwa wasanii? Wasanii pia inakuja yani kwamba unapopata tuzo inakuweka unaimarika na unafanya vizuri zaidi. Kama ulifanya vizuri labda 80%, lazima utafute kufanya